Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya kihalifu ikiwemo wizi wa mifugo na pikipiki kwenye eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, wananchi wameiomba serikali kuimarisha ulinzi katika eneo hilo. Wananchi hao wametoa kilio hicho wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni, ambapo wamesema tabia hiyo ya wizi itarudisha nyuma maendeleo yao.
Kuna kaya zingine zimekaa hawana mifugo kuanzia sasa, wameingia walikuwa na mbuzi ngapi, wanasombwa wote na watu wasiojulikana, au pengine tunakosa kuwadhibiti au kuwajua, lakini tunafikiri ni wananchi wenzetu na ni jamii tunaoishi nao. Sasa wamewafilisi watu wengine, ninaomba tukayatolee ufafanuzi wa namna hii. Hofu ipo kubwa, tunaomba msaada wako uendelee kuwepo sana, hasa kuimarisha jeshi la polisi ili waweze kuangalia maisha ya kila mmoja kuishi katika hali ya uhuru na ya kwa upana zaidi.
Moja ya kiashiria cha uvunjifu wa amani hapa Msomera ni kutobainika kwa mipaka halali ya Kilindi na Handeni, na hiyo ndio inaleta migogoro, kwa sababu wale watu wengi walioko malisho walienda kuambiwa watoke yale maeneo, lakini wanasema sisi hatuwajibiki kwa upande wa Kilindi, sisi upande wa Handeni, sisi tuko Kilindi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana ile mipaka iweze kubainishwa pia, ili watu wetu waweze kupata hati zao miliki, kwa sababu wengi hawajapewa hizo hati miliki.
Na hapa Waziri Masauni akatoa maagizo kwa kamanda wa polisi mkoani Tanga Almachius Mchunguzi kuhakikisha anapeleka askari kata ili kudhibiti uhalifu katika eneo hilo, huku kaimu mkuu wa polisi wilaya Handeni ACP Pius Alphonse akitaja hatua ambazo zimechukuliwa.
Kwa baadhi ya kesi ambazo hizo za wizi wa mifugo, kweli baadhi ya watuhumiwa tumewakamata na baadhi tumewafikisha mahakamani, lakini baadhi ya watuhumiwa bado tunaendelea kuwatafuta kwa kushirikiana na wananchi. Lakini jambo kubwa ambalo tumelifanya ni pamoja na kuhamasisha swala uundwaji wa vikundi vya ulinzi na ambalo kimsingi linaonekana linaanza kutusaidia sana.
Sio kusubiri mpaka mhalifu ameshaleta madhara, mpaka mifugo ya watu imeshaibiwa, ambao wanahangaika na mifugo kwa muda miaka chungu mzima, miaka nenda miaka rudi, ukamwibia kwa siku moja. Hilo halikubaliki. Inaagiza jeshi la polisi mlete askari kata hapa, isizidi kesho. Kuna askari kata tumewasambaza katika maeneo mbalimbali. Kuna kata chache ambazo bado hazijafikiwa, ikiwemo kata chache za wilaya Handeni, kumbe na kata hii ya Msomera.
Katika hatua nyingine, Waziri Masauni ametoa onyo kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoshawishi wakazi wa Ngorongoro wasihamie kwenye eneo la Msomera.
Nasikia wana VNGO NGO huko Uchwara, si ndio? Wanataka kuwazuia watu wasijiandikishe kuja na kuwashawishi watu waende warudi kule walipotoka. Leo nimesimama hapa naelekeza na mwelekeza katibu mkuu kupitia ofisi ya msajili wazitafute, wazisake hizo NGOs, wafuatilie, na ikibainika yoyote ichukuliwe hatua kali za kisheria.
Kutoka Handeni, mimi ni France Tesha.